Hapa ni application ambayo tuliitengeneza kwenye video tutorial iliyotangulia, ambapo ni multi user of course. Manake kuna user wa aina tatu. Wa kwanza ni instructor, kuna student na admin. Tuliona admin yeye ana add users, instructor ana upload course na student yeye ana view matokeo tu peke yake. So tuliishia kwenye kipengele ambacho mwanafunzi akiingia na anaingia kwenye dashboard hana uwezo wa kuangalia matokeo yake. So ndio moduli ambayo tunaenda kuiadd kwa siku hii ya leo. So kwenye video hii tutaenda kuongeza hiyo moduli ambayo mwanafunzi akilogin anaona matokeo yake. So ilikuwa tunaishia hapa kwenye hii panel ya dashboard peke yake. So huyu ni mwanafunzi of course. Kwa hiyo moduli ambayo tumeongeza ni moja tu. Mwanafunzi akikliki hapa ataona sasa hayo matokeo ambayo yanatoka kule kwenye database ambayo tulitengeneza kwenye video iliyotangulia. So matokeo ni haya ya wanafunzi wote ambao wapo kwenye database na kila mwanafunzi ataona matokeo yake. So unaona kama mwanafunzi amefeli, kwa mfano huyu ana grade F, hapo inaonyesha kwamba amefail semester 1. Yaani matokeo ya semester husika ambayo amefeli basi itaonekana hapa amefeli. Na kama amefaulu, huu wekundu wekundu huwezi kuona, so unaona umepotea. Na kila matokeo yanaonyesha ni ya nani. Unaona matokeo haya ni ya huyu Hamisi. Kwa hiyo ni kama registration number yake. Hamisi of course alikuwa ni matokeo ya semester 1 na haya hapa ni matokeo ya semester 2. So ukiangalia hii semester 1, hii ni semester 2 hapa, kwa sababu grade ni D, D hajaferi. So hapa grade ni F, unaona wekundu huu hapa kwamba ameferi hii semester 3. Kwa ukija kuangalia hapa huyu amefaulu, amepata C, wekundu ule huuoni. So ndo dhumuni la video ya leo. Of course tuta design hii panel ambayo inaonyesha matokeo ya wanafunzi wote ambao wapo kwenye database. Computation ya kutafuta marks kama grade, status na nini tulishaifanya kwenye video iliyotoka. Kama unakumbuka tulitumia trigger ambayo ina uwezo wa kuangalia data zinazoingia izifanyie nini. So na assume kwamba na log out, nakuja hapa na log out. Nikisha log out naingia sasa hivi kama admin, naingia kama admin ambaye anaingia kwa jina hilo hapo gmail.com. Kisha anaingia kwa password ambayo ni 123 default, kisha na login. So na login kama admin. Admin tuliona yeye ana uwezo wa ku add user na ndio anachokifanya hapa. So kwa mfano na add user ambaye anaitwa Ali, for example Ali, labda jina la kati ni hilo, registration number ni Ali, then @gmail.com, then role nampa labda pengine ni instructor inakuwa ni role yake. Department, labda department ni hii hapa. So Ali huyu ni instructor. Nikiclick add user, so unaona system imeadd, imekuwa successful. Nikijaribu kuadd tena itakataa, kwa sababu ina duplicate information, hairuhusiwi, so inakataa. So huyo ni Ali. Labda na add tena user mwingine anaitwa labda pengine Alia. So just nabadilisha tu kidogo tu hapa hivi. Huyu role nabadilisha, nampa labda pengine student, kisha na add user. So unaona system ina load na user amekuwa added successful. So na log out mimi kama admin, kisha ninaingia kama instructor. Na log out hapo instructor ambaye ni alia@gmail.com, ilikuwa ndo kama ID yake. Password ni default 123. Akishabonyeza login system ita load. Of course details log, password na username zipo sahihi, kwa hiyo anatakiwa abadilishe hizo default. Kwa default ni 123, ile ambayo li login, kwa atakuwa change yake nyingine mpya labda 321, 321. Tufanye hii default kaikosea, sio 123. Akiklik change, of course system itakataa, kwa sababu old password ni 123. So 123 atakubali, then amefanikiwa. So nita go to dashboard, nita login alia@gmail.com. Password sasa naweka ile password ambayo nimeibadilisha pale 321. Kinyume na hapo haiwezi kukubali. So nikishakuwa nime login, unaona Nime login kama, of course, nime login kama student. Okay, no problem. Alia nime login. So nikiklik hapa naweza kaenda kuona matokeo, lakini dhumuni ilikuwa ni ku login kama instructor. So ali@gmail.com and password ni 123. So tutai change. So nita click login, then nitakuja hapa nita adjust ku change 123, so 321 321, kisha nita change. Nikisha change then nitakuja nita go to dashboard, nita login ali then @gmail.com, password nilo change ni 321. So naanza login. So nime login sasa hivi kama instructor sasa. So hapa naweza nika upload hayo matokeo ya mwanafunzi. Kwa mfano management ikapata labda marks hizo, hizi ni marks, nachukulia tu mfano, hizi ni marks za masomo na zi upload, kisha nasema hizi marks ni za semester gani, so labda ni semester 1. Nikiklik upload, of course system sidhani kama itakubali kwa sababu registration number the student does not exist, huwezi kuupload matokeo ya mwanafunzi ambaye hajasajiliwa. So hapa lazima uandike hiyo registration number. So registration number ni alia@gmail.com, yule student ambaye amekuwa added pale. So just nikija click retry, so system ita load, unaona nime successful kuregister hayo matokeo. So nikiregister tena, of course system itakataa kwa sababu tayari nimesha upload matokeo ya semester. Labda nibadilishe hii semester iwe semester 2, isiwe tena semester 1. Kwa hiyo uruhusiwi kuupload matokeo, labda hapa ni labda marks hizo hapo. So nikiklik up try again, so system ita load, kisha nitakuwa nime successful. So tuna log out, nakuja kwenye profile, of course hiyo ni instructor, ndio hiyo dashboard yake. So na log out na login kama of course student yule ambaye ni alia@gmail.com. So ngoja kuingiza password, password ni 321 kwa sababu ilishabadilishwa pale. So click login, mwanafunzi amesha login na unaona hapa role ni student. So nikija kwenye hapa naweza nikaona matokeo hayo matokeo ya Alia. So huyu hapa Alia na matokeo yalikuwa uploaded ni ya semester 1 na grade ni F. Of course F ni failed na unaona wekundu hapa. So matokeo mengine ya semester 2 unaona amefeli semester 2. Huyo huyo Alia hapa inaonyesha registration number, grade ni F of course. Huku chini ni matokeo ya wengine sasa, ni kama ni Hamisi. Kwa kwenye PHP pale kuna kodi tumeongeza kidogo tu za ku order by email address ascending, data zije katika hali ambayo kwamba zimalize matokeo ya mtu mmoja afu ndo zifuate nyingine. Ndio maana ukuta Alia matokeo yake yamefuatana, ili kama ni program ieleweke matokeo ya nani yameanza, of course ni ya Alia ndio yameanza. So hivi ndivyo ambavyo tutaenda kufanya katika hii kwenye hii video tutorial ya leo ni kuongeza hiyo panel, lakini yaliyobaki ni yale yale tu. Of course ni rangi ndio imebadilika hapo kwenye hiyo just log out kwenye. So kipindi user anapokuwa amelogin haruhusiwi kurudi hapa kwenye hii page ya login tena. Kwa mfano huyu Alia albert@gmail.com ni kama vile kwenye website ukisha login ruhusiwi kurudi ulipotoka. So mfano hapa na login ameshakuwa successful, ame login. Hii kitendo hii back hairuhusiwi, yani kurudi pale kwenye page ya login. Of course unaona application imefunga kabisa. Akifungua ime remember, yani hana haja ku login kwa sababu alisha login, so application inamkumbuka. Kwenye web design inaitwa session nadhani. So huku tuna install hizi taarifa kwenye shared preference. So ukiclick log out ndo ukifungua utatakiwa ku log out tena, lakini ukisha login ume login inaendelea kukumbuka. So ile back action hairuhusiwi kurudi pale alipotoka. So tuone namna ya kuitengeneza sasa application mpaka kufikia kwenye hatua kama hii. Hapa ni project ambayo tuliitengeneza kwenye video ambayo imetangulia, video number 1. So kama hukuiona basi inapendeza zaidi Ukaiangalia ile video kwanza, alafu ndo ukaja kwenye video hii. Kwenye video ile iliyotoka kuna sehemu tuliishia. Of course tuliona admin yeye anaweza kaadd users, lakini pia tuliona au users ni wawili tu, anaweza kaadd instructor pamoja na student. So instructor akishakuwa added anaweza aka upload results, ndio inakuwa ni function yake. Mwanafunzi anapokuwa na login anaweza akaangalia matokeo. Tuliishia eneo hilo. Mwanafunzi hakuwa na moduli ya kuona matokeo, so leo tunaiweka hiyo moduli ya student kuweza kuangalia matokeo. Matokeo yapo kwenye database ya MySQL. Of course ni database ambayo tuliitengeneza, na nikikumbushia tu tulitengeneza pia na program kidogo tu kwenye database ambayo inachakata matokeo haya ya mwanafunzi kwa ajili ya kutafuta marks zake. So dhumuni la video ya leo ni kufetch sasa hizi data ambazo zipo kwenye database na kuzileta huku kwenye application yetu ya Android. Sasa hiyo concept sasa ya namna ya kufetch hizi data ndiyo nimeiweka kwenye hizo video mbili ambazo zipo kwenye link description hapo, namna ya kufetch data kutoka kwenye database. Na so kwa kifupi tu utakuja kwenye ile project yetu ambayo tuliishia kwenye episode number 1, utaadd moduli moja. Moduli manake ni just a layout. Utakuja kwenye layout hapa, uta right click, uta click new, alafu utachagua layout resource file, alafu hiyo layout utaipa jina la contents. So hii itakuwa yenyewe inachukua contents zile za matokeo ya mwanafunzi. Of course hii sio activity, hii ni just a content tu. Tutakuja kuibind na adapter hapo baadaye. So napozungumzia jambo hili si geni, kwa sababu kama umeshapitia zile hizo video mbili, nafikiri kila kitu hapa kitakuwa kinaenda vizuri tu. Katika hiyo layout utachokifanya utatengeneza linear layout. Of course hii inakuwepo tu, then utaset orientation kuwa horizontal, utatengeneza card view na relative layout. Card of course hizi zinajulikana kwa sababu nimejust kucopy kwenye hizo video mbili ambazo nimefundisha hapo. Kwa hiyo hizi kodi zote ni marudio, of course sina haja kueleza sana, lakini hizi zinafanya kazi ya kudisplay matokeo ya mwanafunzi kama unavyoona kwenye hii output. Matokeo ambayo yanatoka wapi? Yanatoka kwenye database, of course ni haya. So na mimi nimeweka nini? Nimeweka text view ambazo zinaendana na matokeo ambayo yatakuwa kule kwenye database of course. Kisha ukishatengeneza hiyo content, kumbuka hii sio layout, unatengeneza model class. So utakuja katika package yako, of course kama ni Java hapo uta expand kwenye hii package ya kwanza, uta right click na kisha utachagua kutengeneza new Java class, na kisha hiyo class utaipa jina gani? Utaipa jina la model. So unaona Java class, afu hiyo class utaipa jina la model. Ndio kama hii model inafanya kazi ya kutengeneza constructor pamoja na behavior, ambapo tunategemea kwamba hii ndio itakuwa na fetch data kutoka kwenye database. Kwa data zitakuwa zinapokelewa na hii model. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kabisa ni baada ya kutengeneza hiyo class utatengeneza variable ambazo inategemeana na scenario, lakini kwa sisi kwa kujifunzia hizo variables zitakuwa ni columns. Columns za nini? Columns za kwenye database huku ndo hizi variable. Kwa hiyo hizi variable ni columns za kwenye database. Kisha naja kutengeneza constructor, na hii sina haja kueleza sana kwa sababu of course tulishaionyesha kwenye hizo video mbili ambazo nimekuelekeza. Tumesema namna kugenerate constructor, utabonyeza alt na insert, kisha utakuja kuchagua nini? Constructor. Ukishachagua constructor, utachagua hizi variables zako zote ambazo umezitengeneza hapa, utajaza kuzichagua kwa wakati mmoja, Utazichagua afu utakuwa umetengeneza nini? Constructor. Constructor inafanya kazi ya kuinitialize object of course. Unapokuwa unaicall hii class inaitwa model, basi ni lazima upitishe na argument. Kumbuka hii constructor ni default method ambayo inaitwa kipindi pale unapoiita hii class. By default lazima upitishe argument. Kwa hiyo constructor by default inaitwa pale ambapo unaiita hii class. Of course sina haja kuelezea sana kwa sababu tulishaionyesha kwenye hizo video ambazo nimekuonyesha.
So baada ya kufanya kitu kama hicho, una just ku allocate hizi value ambazo zitaingia kwenye constructor ziende katika instance variable. So hizi ni instance variable. Unaposema instance variable ni variable zinazomilikiwa na class. Unaposema hizi parameter ambazo zimepita kwenye constructor ni variable ambazo zinamilikiwa na method, na variable za kwenye method hazionekani kwenye method nyingine. Kwa sababu hazionekani, basi unaziallocate kwa kutumia keyword inaitwa this. So this keyword inatumika ku allocate variable ambazo zipo kwenye parameter ya constructor kwenda kwenye instance variable, so unaweza kuzi access. Kinachofuata ni ku generate getter na setter. Kwa unabonyeza alt na insert, alafu unachagua getter na setter. Of course tulishafanya haya. Kwa hiyo hapo nita generate getter na setter, lakini katika project yetu hii hatujatumia kabisa hii method ya setter, kwa sababu setter kazi yake ni kuset value, getter kazi yake ni kuget value. So setter manake kama unataka u update taarifa za mwanafunzi utatumia, lakini sasa hatujaitumia kabisa. So of course nimeshaonyesha kwenye video tutorial ile namna ya kugenerate getter na setter of course. Baadaye tutakuja kutengeneza class inaitwa adapter. So nitakuja kwenye package, nita click new, nitachagua Java class, afu nitaipa jina la adapter. So nikishatengeneza class ya adapter itafanya inheritance ya ku extend recycle view dot adapter. Kwa nini tuna extend recycle view? Kwa sababu zile data zinapokuwa zinakuja katika mfumo wa array, zinakuja nyingi, so unatakiwa tuzizungushe kwenye recycle view. So nimetengeneza hizi hapa, ni just like a variable lakini ni object. Kisha nimekuja kuzi-initialize hapa. Kisha nimekuja kutengeneza hii ni method ambayo inaitwa kipindi ukisha extend recycle view ya hapa adapter, inashusha method tatu. Ya kwanza ni on create view holder. Kazi ya hii ni kuattach sasa hii adapter pamoja na nini, na content zetu hizi ambazo tumesema hii ni layout tulitengeneza hii hapa, ambayo yenyewe sio activity. Kwa hiyo hichi kipande cha on create view holder kazi yake ni kwenda kuiattach hii content, yani inaitafuta, yani iweze kuitambua, maana yake ndo kazi ya hiyo view holder. Kwa hiyo unakuja kuona hapa view is equal to layout inflater. Kwa hiyo unaona dot from ile layout yetu r.layout.content hii hapa. Kwa hiyo hii inafanya kama kazi ya kulinki vile, lakini pia kuna hii hapa on bind view holder. Kazi yake yenyewe ina bind kama inavyojieleza yenyewe, inaibind nini? Inaibind holder yetu. Holder yetu hii ndio content zetu hizi ambazo zina display student results, ile layout. Kwa hiyo hii kazi yake ni kuibind ile holder ambayo yenyewe ndio inashikilia yale matokeo ya wanafunzi, ile layout. Holder maana yake ni ile layout of course. Kwa inaibind. Alafu tunakuja kuset value kama tulivyoziona pale kwenye application kipindi na run, uliona yale matokeo ya wanafunzi. Kwa yale matokeo hii method ndio ina bind sasa ile holder. Holder maana yake ni hii content ambayo ina display matokeo ya mwanafunzi, lakini ina bind kwenye current position. Ndio maana hapo unaona nini? Position, kwenye current position. Lakini hii holder inatoa value kwenye model class, inatoa value huku kwenye hii model class kupitia zile method za get of course. Kwa ukija kuangalia hapo utakuta holder, tumetumia holder dot una access hii method japo ipo chini, itakuja, sorry, hii variable ambayo ipo chini tutakuja kuiona. Dot set text inafanya kazi ya kuset text tu. Communication skills itaonekana kama lilivyo kwa sababu hii ni string nimewekea masikio plus nimefanya concatenation. Model.get of course sina haja kuelezea sana haya ambayo tumeshayaona kwenye video hiyo, hizo video mbili nilizokuonyesha hapo. So ikiwa mwanafunzi ameferi, kuna card view ambayo tuli hide kwanza. Nikija kwenye contents, nikija hapa kwenye hizi widget, unaona kuna card view moja hapa imekuwa hidden. Of course ni hii, unaona visibility imekuwa hidden. Nikitoa hiyo hidden, unaona inaonekana. Kwa kazi ya hii ni kuonyesha kama mwanafunzi ameferi yenyewe jitokeze, ndio maana na rangi nyekundu. Kwa hapa nimeandika visibility gone, umeona imeondoka. Kwa Hapa manake nimesema sasa ikiwa mwanafunzi ameferi, basi ile card view ambayo ina rangi nyekundu nimeset visibility kwa nini? Kuwa visible ili ionekane sasa na kuonyesha ule wekundu wake na kuonyesha mwanafunzi ameferi. Lakini ikiwa matokeo ya mwanafunzi hajakuwa uploaded, yani incomplete, kumbuka hizi zote zinatoka kwenye database, hiyo failed na hii incomplete zinatoka kwenye database. Basi tuseti kitu hichi kwamba matokeo hayajakuwa uploaded of course. Kisha kuna hii method ambayo yenyewe tumesema ina get count. Hii ni class ambayo yenyewe ina find zile view by ID, of course ndo kipengele hiki hapa. So baada ya kitu kama hicho, unakuja katika class ambayo yenyewe ni activity hasa ambayo inaitwa student results. So nikitafuta hapo student results, hii hapa kwenye hii ndio unaweka ile nini recycle. Unaona kabisa kuna recycle hapa, ipo wapi ile recycle view? Hii hapa. Kwa kazi ya recycle view ni kuzungusha zile data ili ziweze kuonekana. Recycle view ni hii, hii just ya text view haina issue, na hii unaweza kuzitoa zina issue, lakini hii recycle view ambayo inafanya kazi ya kuzungusha nini zile data. So hiyo ndiyo concept ya video hii, na kama kutakuwa kidogo kuna changamoto ni unaweza ukani text kwenye WhatsApp au ukanipigia simu ili kuona tunatatua wapi. Lakini endapo ukipitia zile hizo video ambazo nimekuonyesha zote tatu, of course sidhani kama kuna swali, kwa sababu zimeeleza kwa undani zaidi namna ya kufetch data sasa kutoka kwenye database. Sasa kwa sababu nimeshaeleza tayari, nimetumia concept ile ile kuja kuiduplicate huku, kwa hiyo sina haja ya kurudia rudia. Kwa utapitia ili uweze kupata concept yenye kueleweka. Lakini cha mwisho cha kumalizia ni kwamba hii database ipo kwenye localhost, na kama iko kwenye localhost usitegemee kama application watu wataitumia, kwa sababu hawapo na hiyo kompyuta ambayo ni localhost. So hapa kwenye RS, ukija kwenye ile kuna ile class ambayo inaitwa connection. Unaona mimi hapa nimetoa hii ile address ambayo ilikuwa ni ya localhost, nimeweka address ya online. Kwa hiyo no longer database haipo tena kwenye localhost of course. Kwa ukija kuangalia hii address ni ya localhost na database ina run kwenye localhost, lakini no longer sasa hivi database yuko. Unaona ipo kwenye site hii hapa ambayo ni site yenyewe ni hii nimeihost Award Space. So na hii na yenyewe pia tulishaonyesha namna kuhost database yako ya database ya MySQL kuileta huko online. Of course na yenyewe natoa panel hiyo hiyo ya PHP MyAdmin, unaiona kabisa ni hii hapa. Kwa hiyo features ni zile zile za PHP MyAdmin of course, japo ni ya online. Kwa tulionyesha pia kwenye video, angalia namna kuhost. Kwa hiyo ukishamaliza swala hili la kuhost, una just kuja kucopy RS ya root directory. Kwa hiyo nitaicopy root directory kisha nitakuja kuipaste kwenye nini, kwenye Android application yangu. Of course na yenyewe sina haja kuonyesha sana kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshaviangalia. Kwenye zile kodi za PHP, mafaili ya PHP nadhani unayakumbuka. La kwanza lilikuwa ni ku update password, sina haja kulizungumzia kwa sababu kwenye episode number 1 tulishaifanya hiyo kazi. Hii ni faili la ku add users. Of course ni hili, hizi ni kodi za PHP ambazo na interact na application yetu ya Android. Hii ni kwa ajili ya log in. Of course na yenyewe sina haja kuieleza sana kwa sababu hapa ni inaonyesha mwanafunzi ana log in. Hii ni kwa ajili ya results. Of course na yenyewe ni kwa ajili ya ku-upload results. Na yenyewe sina haja kueleza sana isipokuwa kuna kipengele kidogo nimekiongeza kwamba kabla mwanafunzi matokeo yake hajakuwa uploaded lazima ucheki semester kama imeduplicate. Hairuhusiwi kuduplicate semester. Kwa hiyo hairuhusiwi mwanafunzi semester moja hiyo hiyo na upload matokeo aina moja. Kwa hiyo nilichoongezea mimi ni hii condition and email sawa sana registration number, ili query iende ikarani specific kwa mwanafunzi anayetakiwa. Nimeongeza tu hichi kipande cha, yani nimeongeza kodi za kufetch data kutoka kwenye database, ndio hicho nilichokifanya, ambapo ni studentresults.php, na yenyewe sina haja kuielezea sana kwa sababu kwenye hizo video tatu ambazo nimekuonyesha mambo tushafanya. Kwa hiyo hamna kitu ambacho ni kigeni hapa.
Sana sana labda ni concept tu hii order by email ask order by email ascending, manake hapa nina fetch data kwenye database. Unapofetch data kutoka kwenye database kwa kutumia PHP, process ya kwanza ningejaribu kuelezea haraka haraka. Process ya kwanza ni una prepare query, ndio process ya kwanza kabisa kwenye PHP. Ukisha prepare query, manake kama ulivyoona mimi hapa nime prepare query yangu hii, nimeandika query yenyewe ni hapa select communication skills, sijui haya ni masomo. Nimeselect na date, lakini date nimeformat kuwa katika language inayoeleweka from table name, lakini lazima yale matokeo of course mwanafunzi anaweza kama matokeo yamekuwa uploaded ya semester tatu mfululizo, kwa hiyo unatakiwa ayaone yakiwa katika sequence, yani maana yake kwa sababu wanafunzi watakuwa wanaangalia matokeo, kwa hiyo yaonekane ya mwanafunzi mmoja yaishe, yaje mwanafunzi mwingine, yasikae yamejichanganya changanya. Kwa hiyo lazima uweke order by email. Kwa hiyo yata display matokeo ya mwanafunzi mmoja ya semester zote yataisha, yatakuja ya mwingine. Ndio hiyo order by. Una order email, email address. So ukisha prepare query basi una execute, ukisha execute una bind results. Tulishazungumzia hili swala. Kisha una assign hiyo results kwenye array, una just ku assign sasa katika variable ambayo ni variable data hiyo hapo. Kisha una push content, then unatumia JSON. Kazi ya JSON ni kurusha data kwenye Android application, ndo kazi yake. So hii line ukiitoa, maana yake data ziendi kwenye Android. Hiyo ndo kazi ya JSON.